Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kama neno la Mungu linavyosema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nasi tunapaswa kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika shughuli zetu na hata katika majukumu yetu na katika kila jambo tunalolifanya, yeye na akawe wa kwanza.
Tukimfanya Mungu kuwa wa kwanza, hakuna jambo lolote lililogumu. Tukimuomba lolote atupatia. Ni Mungu mwenye nguvu, upendo, rehema, vyote vyake. Tukimfanya Mungu kuwa wa kwanza, hakuna jambo lolote lililogumu. Tukimuomba lolote atupatia. Ni Mungu mwenye nguvu, upendo, rehema, vyote vyake. Anza naye kwa kila jambo, nyumbani mwako na kazini mwako. Wote waliomfanya kuwa wa kwanza, aliwabariki maishani mwao kwa kumfanya kuwa wa kwanza. Anza naye kwa kila jambo, nyumbani mwako na kazini mwako. Wote waliomfanya kuwa wa kwanza, aliwabariki maishani mwao kwa kumfanya kuwa wa kwanza. Wengi wetu tumekwisha kata tamaa, hatujui ni jambo gani tuanze nalo, kwa sababu tumeiacha njia ya kweli, ila Yesu Mwokozi maishani mwetu tumfuate. Wengi wetu tumekwisha kata tamaa, hatujui ni jambo gani tuanze nalo, kwa sababu tumeiacha njia ya kweli, ila Yesu Mwokozi maishani mwetu tumfuate. Anza naye kwa kila jambo, nyumbani mwako na kazini mwako. Wote waliomfanya kuwa wa kwanza, aliwabariki maishani mwao kwa kumfanya kuwa wa kwanza. Anza naye kwa kila jambo, nyumbani mwako na kazini mwako. Wote waliomfanya kuwa wa kwanza, aliwabariki maishani mwao kwa kumfanya kuwa wa kwanza. Anza naye kwa kila jambo, nyumbani mwako na kazini mwako. Wote waliomfanya kuwa wa kwanza, aliwabariki maishani